Tunapoendelea kujifunza lesoni ya shule ya Sabato, mwongozo wa kujifunza Biblia, ambayo tuko kwenye robo ya pili kwenye mwaka 2025, inazungumza jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia, na somo la juma hii ya saba lazungumzia kuhusu msingi ya unabii. Leo siku ya Jumapili, basi tuzungumzie mimi hapa nitume mimi, mimi hapa nitume mimi, mimi hapa nitume mimi. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, maono ya Isaya mazuri mno ya kiti cha enzi cha Mungu yalimfanya ajue kwa uchungu udhaifu wake. Alipoingia katika uwepo wake akajikuta kwamba hastahili. Ndiyo maana utakaposoma kwenye Isaya 6:5 inasema, ole wangu, aliomboleza, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tungejisikia hivyo hivyo ikiwa tungeongozwa kwa ghafla kwenda mbele za Bwana. Nuru inang'aa kiasi cha kutosha kuona na kuondoa udhuru wetu wote. Kwa hivi katika kuwepo kwa Mungu tunahisi kwamba tumepotea. Isaya alikuwa katika mstaajabu ya maisha yake yote. Fikiria umeingia katika uwepo wa Mungu na mafikiri yako yote inawekwa, inaangazwa matendo yako yote, na unajikuta ya kwamba hakika wewe ni mdhambi sana. Sisi binadamu ni wadhambi. Tunapomkaribia Yesu tunaona sasa hali yetu mbaya zaidi. Wale ambao wamesogea karibu na Yesu ndio wanajikuta kabisa wadhambi kuliko watu wengine wote. Nitakusihi kusoma pamoja nami kwenye Isaya sura yake ni ya 6, 6 hadi 6 hadi 8 tafadhali. Isaya 6, 6 hadi 8. Isaya hapa alijua kwamba dhambi inamaanisha kwamba tumepotea na mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa lakini badala ya kutuacha kwenye matokeo ya dhambi, Mungu kwa upendo wake hutuvuta karibu zaidi. Sasa kukutana huku kulikuwa na matokeo gani na kwa nini ni muhimu kwetu? Hiyo ndio swali tunakuja kujibia karibuni. Rafiki mpendwa, kisa hiki kikoje? Baada ya kusoma Isaya sura yake ni ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8, hata ukianzia hapo juu tunaona kwamba Isaya wakati alipoingia katika uwepo wa Mungu, alipoona utukufu wa Mungu, akajikuta kwamba yeye ni mdhambi sana tena sana. Alipoona kwamba mawazo yake yamewekwa wazi, akajikuta kwamba anakaa mahali pa wenye dhambi, na akaona kwamba hastahili, akasema ole wangu mimi mwenye dhambi, nimekuja kumuona Mungu mtukufu ambaye anatukuka kiasi hicho. Isaya alisafishwa dhambi yake wakati serafi alipochukua kaa la moto juu ya madhabahu na kugusa kinywa chake kwa hilo. Tuweze kuelewa ya kwamba sio kwamba serafi ndiyo alimsamehe, huyo ni mjumbe tu wa Mungu. Huenda hii ilikuwa ni madhabahu ambayo ni ya kufukuzia uvumba, ambapo maombezi yalikuwa yakifanywa kwa niaba ya watu wa Mungu. Kwa hivi dhambi zake zilisamehewa, na baada ya kusamehewa sasa alionekana kufaa kusimama mbele za Mungu aliposamehewa, alipotakaswa. Okay? Mungu alipomtakasa kupitia kerubi. Zaidi ya hayo sasa aliagizwa pia kumwakilisha Mungu kwa ulimwengu. Baada ya kutakaswa na Mungu akajikuta ya kwamba amestahili sasa kuwakilisha Mungu kwa ulimwengu. Sijui wewe na mimi tumempokea je Yesu Kristo? Je, tumeonyesha Yesu hali yetu ya dhambi na ametusafisha? Je, tumesafishwa kabisa jinsi Isaya aliposafishwa na kaa la moto? Na ikiwa nimesafishwa, watu wanaonizunguka je, wameona tofauti katika masemi yangu, katika mtazamo wangu, katika namna yangu ya kufanya? Ni lazima kuonekane tofauti katika maisha yangu, kwa sababu baada ya Isaya kutakaswa akajikuta kwamba amestahili sasa kuwakilisha Mungu katika ulimwengu. Na hiyo ndio kazi tunayo, wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mahali pote tulipo. Jukumu ambalo Mungu ametupatia ni kwamba tumwakilishe. Ikiwa hatujawahi kuweza kumwakilisha, ina kwamba hatujatakasika. Kwa mtu ambaye ametakaswa hataogopa kumhubiri Yesu na kumtangaza kwa ndugu zake. Nikuulize, je, unamtangaza Yesu na ni mara ngapi? Ikiwa hujaanza kumtangaza, hujamwakilisha, jua kwamba una shida, hujatakaswa. Kubali leo kaa la moto lipite kwako na likusafishe. Mungu akusaidie. Tuombe. Baba mtukufu, asante kwa sababu umetakasa Isaya na uko tayari pia kututakasa, ili kwamba tupate kustahili kufanya kazi yako, tukuwakilishe. Sisi ni hapa kama Isaya, tunakubali wito huu.
Ututume mahali pote tunapotaka, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, like na kushare.